Na mkiwa na masala yanayofungamana na mahakama ya ICC na kesi inayowakabili Uhuru Kenyatta na William Ruto, ni kwamba mmoja wa mashahidi muhimu katika kesi hiyo ambaye alikuwa toa ushahidi dhidi ya mgombea mwenza wa rais mteule Uhuru Kenyatta, William Ruto, amejiondoa kutoka kesi hiyo. Katika taarifa yake, shahidi huyo kupitia wakili wake aliitaka mahakama ya ICC kuondoa jina lake katika orodha ya mashahidi ambao watatoa ushahidi wao katika mahakama ya ICC, akisema kwamba hakushinikizwa wala kushawishiwa kwa njia yoyote ile kutoa ushahidi wake huo. Kujiondoa kwake basi kunaibua maswali kwamba je, mahakama ya ICC na upande wa mashtaka wa ICC utakuwa na kesi ya kutosha dhidi ya kesi hiyo?
Tarehe 7 mwezi Aprili mwaka huu, shahidi huyu ambaye jina lake tutalibana kwa sasa aliweka ithibati ya kiapo cha sheria kupitia wakili wake Paul Gicheru akitaka ushahidi wote anaohusishwa nao katika afisi ya kiongozi wa mashtaka wa mahakama ya ICC kuondolewa na jina lake kuondolewa kutoka kwenye orodha ya mashahidi wa upande wa kiongozi wa mashtaka wa mahakama ya ICC. Anasisitiza kuwa alichukua kiapo hiki kwa hiari bila kushurutishwa na mtu yeyote. Kwa mujibu wake ni kuwa muda kabla ya uchaguzi uliofanyika tarehe 4 mwezi Machi mwaka huu, anadai kupokea simu tatu kutoka kwa afisi ya kiongozi wa mashtaka wa mahakama ya ICC akiombwa kutobadili msimamo wake katika ushahidi anaohusishwa nao katika mahakama ya ICC wala kujiondoa kutoka kwenye kesi inayomkabili naibu rais mteule William Samoei Ruto. Shahidi huyu anadai maafisa kutoka ICC pia waliahidi kumnunulia nyumba nchini Afrika Kusini pamoja na kumnunulia kipande cha ardhi na nyumba nchini Tanzania mradi asalie kuwa shahidi wao. Katika muktadha huu anadai kupokea simu nyingine tarehe 15 mwezi huu wa Machi kutoka kwa Cynthia Tai ambaye ni wakili katika mahakama ya ICC akitaka kujua iwapo amekubali zawadi alizoahidiwa. Tarehe 25 mwezi Februari mwaka huu, shahidi huyu pia anadai kukutana na maafisa wawili kutoka afisi ya kiongozi wa mashtaka katika mahakama ya ICC, mmoja kwa jina Paul kutoka Lebanon na Silverton kutoka Burkina Faso, ambao walimshawishi kutojiondoa kutoka kwenye kesi hii wala kutobadili msimamo wake na la muhimu kusalia kuwa shahidi wao. Hata hivyo, shahidi huyu akawaeleza kuwa hatobadili msimamo aliochukua katika hati ya kiapo ya tarehe 7 mwezi Februari mwaka huu. Katika kutilia mkazo hili, shahidi huyu ameweka hati mpya ya kiapo kusisitizia msimamo wake hii leo. Katika barua kwa wakili wa shahidi huyu, wakili katika kesi hii kutoka mahakama ya ICC Cynthia Tai alikanusha madai kuwa wamehusika katika mbinu tofauti za kuwashawishi mashahidi dhidi ya kujiondoa katika kesi hii wala kuhusika katika kutoa ongo. Mahakama hiyo pia imeonya kuwa iwapo madai yaliyotolewa na shahidi huyu yatathibitishwa kuwa uongo, atachukuliwa hatua kali za sheria. Kujiondoa kwa shahidi huyu kunajiri wakati ambapo afisi ya kiongozi wa mashtaka wa ICC imewekwa katika darubini, hasa kufuatia uamuzi wa kumwondolea mashtaka aliyekuwa mkuu wa utumishi kwa umma Francis Kiremi Muthaura, hatua ambayo imemwacha na sababu ya kutoa maelezo ili kuondoa dhana iliyopo kuwa hatua hiyo imechangiwa na mabadiliko ya siasa nchini Kenya.
She will have to dispel that sort of impression that may be created in the minds of either the public or the court.
Kando na hilo, suala ambalo wengi wanajiuliza ni je, kuna hatua zozote za sheria ambazo zinaweza kumkabili shahidi kwa kujiondoa kutoka kwenye kesi?
Ile shida iko saizi ni ya kwamba pale kwa mahakama ya jinai vile munaita ya kimataifa, ni vigumu sana, huwezi kulazimisha mashahidi kwenda kule kupeana ushahidi. Na kama shahidi amekataa, sasa hiyo inafika ni kama unagonga mwamba hapo, kwa sababu ni vigumu sana sasa wewe ikuwe unaweza kushika mtu hapa Nairobi umpatie, hata ukimpatia pesa anaweza aenda kule pia na aseme hapana, mimi nimekataa hiyo maneno. Sasa isipokuwa ukuwe na njia nzuri ya kumpembeleza na labda akuwe pia yeye mwenyewe ni mtu na umuoneshe ya kwamba labda hakuna uoga na hakuna mtu atafuata yeye na akuwe ako na ushahidi, lakini kwa kawaida ni vigumu sana.
Wasomi wa sheria wanasema dhihirisho tosha ni kesi dhidi ya Muthaura ambayo imeondolewa pasina hatua kuchukuliwa dhidi ya shahidi maarufu kama shahidi nambari 4 aliyeondolewa katika kesi hii. Wanasema kibarua kinachomkabili Fatou Bensouda ni katika kufanya juhudi kushawishi mashahidi wake dhidi ya kujiondoa kutoka kwenye kesi hii. Zubeida Koome, KTN Leo.